Pale South Africa walikuwa pia ni wanafunzi.
Ndio.
Anakufa mmoja, tunawaokoa wengi. Kaka, sisi tunashukuru. Sisi ni wanafunzi, sisi ni underdog, sisi ni wadogo, lakini dakika 90, dakika 90 hapo Tanzanite kwa raha ndizo ambazo zitakuja na majibu yote kakaangu.
Kwa mnatakiwa mustili underground kwanza.
Mimi nikwambie jambo moja tu, Isa, nikwambie jambo moja tu, nikwambie jambo moja tu.
Kwa hiyo hayakuita vyovyote.
Umetoa story nzuri ambayo mimi siwezi kukataa, lazima nikubali.
Sawa.
Lakini sisi kama wakubwa hatuna sababu ya kuhofia.
Vizuri.
Ila sisi wakubwa tuna principle ya kuheshimu.
Tunashukuru.
Leo hii sisi kama tunawakilisha Afrika Mashariki na Kati katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, kama tunakwenda kucheza na Fountain tuna pressure. Tutakuwa wakilishi sahihi katika bara la Afrika, ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Mkiwa na pressure ndo mtakufa nyinyi.
Tulia kwanza Isa.
Kisugu, mimi nakwambia kakaangu.
Sisi ni wawakilishi wako.
Tunakubali.
Ngoja ngoja ngoja, tulia kwanza. Sisi ni wawakilishi wako.
Tunakubali.
Sisi ndio tumebeba dhamana ya Afrika Mashariki na ya Kati.
Tunakubali. Yaani yote tunayakubali hayo.
Leo hii kama hilo unakubali, ni kweli kwamba sisi tuingie na hofu tunapokwenda kucheza na Fountain?
Sisi hatujataka muingie na hofu.
Sisi tumekuja kuonyesha watu namna ambavyo mkubwa anakwenda kucheza na mdogo, nini mkubwa anatakiwa afanye.
Wa Tanzania.
Na bahati nzuri mimi nawapongeza sana Fountain. Hili nikupongezeni sana.
Tunashukuru, tunashukuru.
Nakupongezeni kwa sababu kwenye research katika viwanja vimekuwa bora kwenye pitch.
Tunashukuru.
Fountain na pitch bora. Sasa ni sawa sawa unambeba Simba alafu unakwenda kumtupa kwenye zizi la mbuzi.
Tunashukuru. Hivi uliangalia ile clip Simba nafukuzwa na swala? Sishaiona ile? Ndio hiyo sasa.
Okay, inawezekana.
Hawa unajua Kisugu anafurahi. Anafurahi kwamba uwanja mzuri. Ni kweli uwanja wetu ni mzuri sana. Tulichukua back to back tuzo ya meneja bora wa uwanja. Uwanja wetu ni bora, pichi bora. Lakini ile pichi ina harufu ambayo haijawahi kusikika popote duniani kwenye mpira wa miguu. Hapa ni kama jahannam kaka Kisugu. Mechi ikiisha tarehe 6, mfuate mchezaji yeyote rafiki yako muulize. Bwana tumefungwa chuma mbili tatu hapa, hebu niambie harufu ya Tanzanite kwa raha inanukanukaje?
Mimi nasema neno moja tu nimalize. Neno moja tu. Tunakuja kuanza tulipoishia.
Ndio mnachojidanganya.
Tunakuja kuanza tulipoishia
Kile ambacho mlifanya KMC Complex mnakuja kukiendeleza hapa
Wanajidanganya.
hapa.
Tanzanite kwa raha.
Wanajidanganya.
Wengi walisema, wengi walizungumza. Maneno ya mwisho ya Isa, wekeni clip atasema, kwa sababu namjua mtaalamu wa kuongea. Mimi nampongeza kwanza, anafanya kazi nzuri. Atasema haya, tumekubali matokeo. Kwanza tumefungwa na timu kubwa. Haya maneno atakuja kusema.
Ujinga Jadu, Jadu, ujinga ni wakati wa kwenda.
Lakini si ikawa kama ile ya kule, watu wanalalamika kweli kweli. Wa kwenda sio kurudi.
Mimi nimezungumza hapa, walitufunga hiyo mechi ya kwanza, tunakubali chuma 4. Alafu tunakumbuka tulikuwa tuna matatizo mengi. Hatukuwa kama vile wakiwa. Sijui vibali vimefanyaje, sijui tunajitafuta, mara tumeenda
Mlikuwa mnajitafuta.
Kila timu iliyofungwa na Simba inasema
Ruangwa tumerudi. Sijui unanielewa?
Eh.
Alafu ametufunga golini huko, nilizungumza hapa.
mpaka lini?
Kisugu mlitufunga golini huko Fikirini Bakari. Center back Isaya Hebron pamoja na Makame. Habari Kasim katikati. Mbavu moja Aaron Lulambo, Vitalis Nkosi katikati.
Lakini sawa, na mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Hawa wachezaji wote Kisugu hawapo.
Wewe unafungwa Ateba hayupo. Wewe unafungwa Mpanzu hayupo. Tulia kwanza, ngoja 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 kwanza Isa.
Nasikitika sana. Kwa nini hawapo Kisugu?
Tulia Isa.
Kwa nini hawapo?
Wewe kwani usiseme wewe kwani hawapo? Wewe unafungwa katika kuwataja. Kumbuka ndugu yangu, ukukutana wewe na nani na Mpanzu.
Nasikitika sana. Yaani unajua kaka Kisugu,
Hapo wanamlalamikia huko huko mtandao.
Ukukutana Debora.
Jadu, Jadu, kwa IQ ya kakangu Kisugu, nasikitika mno kuzungumza mbele za kamera hapa kuwataja Ateba na Mpanzu.
Umesikia lakini
Nasikitika mno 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 kwa sababu moja ya kazi kubwa ambayo mwalimu wetu Robert Matano anaifanya ni kuhakikisha watu hawana hata sehemu ya kutema mate, kupumua wasipumue. Hivi unajua mtu anakabwa hivi, ushanielewa? Yaani unakabwa, si ndio? Alafu anayekukaba umuone ni kama jinamizi. Kwa Kisugu mimi nasikitika kuwataja watu.
Nakupa siri moja. Unakuja kucheza na timu ambayo mchezaji mmoja tu kwa bahati mbaya ndo hajafunga peke yake, Kamara. Lakini waliobakia wote, tulia basi kwanza, tulia, ngoja.
Umemsahau, ngoja.
Ngoja ngoja Sheikh Isa.
Mpanzu anasema umemsahau.
Ngoja. Mpanzu unamweka kwenye assist.
Kibu Dennis kafunga.
Sisi ndio timu pekee unamweka kwenye assist.
Ngoja Kibu. Sikasema waliofunga.
Sisi ndio timu pekee yenye mafubeki wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira kwenye nchi hii.
Tunakubali. Heshima kwao.
Unamtaja Mohamed Hussein Tshabalala, unamtaja Shomari Kapombe.
Tunakubali. Heshima kwao.
Brother, narudia tena nakupigia saluti namaliza. Lakini kwa kutumia kamera zenu niwaombe sana wana Babati, njoeni kesho uwanjani.
Kabisa.
Lakini yale ya Tabora watu wasikia yale.
Njoeni kesho kutwa muje kuona burudani.
Kisugu.
Njoeni kesho kutwa muone kuku anapigana na Simba.
Afu kuku anashinda.
Unaona kila
Kuku anashinda hiyo.
Asante sana.
Sasa mbona wamsemea na haujui nafsi yake?
Mwite Isa, mimi namjua. Ubora wa Simba nani asiojua?
Anaujua Isa, anaujua
Nani? Kwa hiyo mimi nataka nikwambie tunawaheshimu sana Fountain. Na sio Fountain tu. Yoyote anaoshiriki kwenye ligi ya NBC sisi tunamheshimu. Lakini hatutengenezi nafasi ya kwenda kuogopa. Na dhamira ya mwaka huu Isa anatakiwa ajue dhamira ya mwaka huu Simba tunataka vitu vingapi? Vitatu Jadu. Kitu cha kwanza tunakiri ufalme wetu umepotea kwa miaka mitatu, tunahitaji kurudisha. Maana yake kuwa mabingwa wa ligi ya NBC.
Okay.
Msimu huu.
Kitu cha pili tunachofikiria, kwa nini ubora wa Simba na ukubwa wa Simba tunashiriki shirikisho? Watu wa Simba tunaumia, tunajua maisha yetu yako klabu bingwa barani Afrika. Sio vizuri? Lakini cha tatu tunataka kuonyesha kwamba sisi ndio wakilishi pekee katika mashindano ya kimataifa, hususan katika ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati. Vyote hivi kupatikana wake, maana yake lazima upate matokeo katika uwanja. Leo hii kwenye mzunguko wa kwanza tumepoteza mechi moja dhidi ya mtani wetu Dar es Salaam Young Africans, mechi ambayo kila mwana Simba hataki kuikumbuka kwa sababu anajua kwa nini ile mechi imefanyaje. Sisi tunachoamini wana Simba, katika mzunguko wa kwanza tulikuwa haki ya kupoteza kwa maana ya suruhu ni mechi ya Coastal Union ya Tanga, lakini Jadu weke klipu, Rashidi hifadhi klipu, mzunguko wa pili Simba hatosuruhu na wala hatofungwa. Maana kwamba wakati mzunguko wa kwanza tunajenga nyumba ilikuwa katika floor. Ndivyo sivyo Sheikh? Unajua sisi tunajenga Simba eh?
Hebu rudie hiyo kauli yako hiyo.
Ngoma ilikuwa floor.
Hiyo kauli yako hiyo.
Kwa hiyo floor tunasogeza juu kwa juu, tunapiga bati. Sasa ukishafika mara kupiga bati nyumba itakuwa imekamilika kidogo 90%. Ndio Simba ambayo hivi sasa inaonekana.
Bado mnajenga.
Sisi tunatengeneza timu Sheikh.
Bado mnajenga. Na mnashinda.
Sasa unasema wewe Sheikh, kwani Simba anashinda? Sisi tunatengeneza timu, na mimi nawaambia wana Simba wote wanajua kwamba Simba hivi sasa bado Simba inafanyaje? Inatengenezwa. Lakini moja ya watu waliotushawishi sisi tuamini Simba inatengenezwa, na sisi tukaamini tukawakubali, ni nyinyi waandishi wa habari. Na mlikuwa mnasema kwa sababu mlikuwa na sababu ya msingi, mnasema kwenye klabu pekee iliyoingiza ingizo jipya la wachezaji zaidi ya 12 ni Simba Sports. Sisi tukasema akina Jadu na akina Rashid wanasema kweli, ngoja tuungane nao. Nyinyi mkisema Simba inajengwa, na sisi tunasema leo mmebadilika, mbona inajengwa napata matokeo na niuliza mimi.
Bana matokeo nyinyi. Mnajenga timu kila siku.
Tunajenga timu. Tunajenga timu. Lakini tuko serious. Niwaombe sana wana Babati, hususan wana Simba. Moja ya sababu ya Simba kupata matokeo ni sisi mashabiki wa 12 katika uwanja. Ili kesho tupate matokeo mazuri, maana yake lazima tuko katika uwanja kuja kutoa support kwa wachezaji wetu. Kesho kutwa.
Kesho mtani wako.
Sio, umeelewa vizuri? Kesho kuna maigizo bwana wewe.
Kesho.
Maigizo hayo acha Tuzungumzie mpira Sheikh.
Morrison. Maigizo.
Pale KMC.
Nasema hivi.
Ndugu yake Morrison.
Tuache bwana maigizo bwana wewe, tuzungumzie mpira Jadu bwana wewe.
Kuheshimu mpira Kisugu.
Nasema hivi, mpira mimi nauheshimu na ndio maana niko Babati nimekuja kuangalia burudani. Mimi kwa akili zangu hizi siwezi kukaa Dar es Salaam. Anayewakilisha mashindano ya kimataifa anacheza Babati. Nakuja huku kwanza. Hakuna
Kwa kesho hamna mpira.
Maigizo. Mpira kwa kesho kutwa hapa.
KMC pale kuna maigizo.
Si mtakuja kuniambia kesho nitafuteni kwa nini nimesema maigizo. Kwa hiyo niwaombe sana wana Babati, hususan mashabiki wa Simba. Bahati nzuri mimi asubuhi leo nipata bahati ya kuongea na Shomari Kapombe, pata kuongea na Mohamed Hussein Tshabalala. Kikubwa ambacho aliniambia, Kisugu, chukua nafasi, nenda kawaambia wana Simba hususan wana Babati waje kesho kuiona burudani katika uwanja. Wanasema kesho kutwa, wanasema wakiingia kwa wingi wao kazi.
Mbona unahitaji sana kesho?
Naam?
Mbona unahitaji sana kesho?
Unajua mzunguko mkubwa shehe, familia. Wewe unajua tumetoka huko Tabora, nini unaona kama kesho kama mbali, wewe unajua bwana.
Natamani ifike.
Kwa hiyo wanaombwa sana sana mashabiki wa Simba kesho kutwa kuja katika uwanja kuwapa support inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi naamini tutapata matokeo mazuri.
Asante sana Kisugu, kila la
Mimi nawashukuru sana.